Ushindi wa mabao 3-1 waliopata Tabora United dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Chamazi Complex, Yanga ikicheza nyumbani, umeacha kishindo cha aina yake. Ni kwa sababu hapo kabla hakuna aliyetarajia kwenye makaratasi kwamba Tabora United wataweza kuipa kipigo kizito cha namna hiyo Yanga, ambayo tangu kuanza kwa ligi kuu msimu huu 2024-25 imekuwa ikifanya vizuri sana. Katika mechi 9 kabla ya mechi yao ya 10 waliocheza dhidi ya Tabora United, Yanga walikuwa wameshinda mechi 8 wakipoteza mechi moja tu dhidi ya Azam, wakiwa wana pointi 24, mabao wamefunga 13, wameruhusu bao moja. Kwa hiyo Yanga waliingia uwanjani wakiwa na kiwango kizuri sana kwenye ligi kuu msimu huu, na hivyo matarajio ya wengi ni kwamba baada ya kipigo cha bao 1-0 walichokipata kwa Azam, basi Yanga pengine wangefufukia kwa Tabora United. Lakini kilichoonekana uwanjani ni tofauti na kwenye makaratasi. Tabora United waliingia katika mechi hiyo wakiwa na mpango kazi ambao uliifanya Yanga izidiwe kimbinu. Ndio, Yanga ilimiliki zaidi mpira kwa kiasi kikubwa, ilifika kwenye maeneo ya mwisho ya Tabora United kwa maana kwenye final third, lakini Tabora United walikuwa wazuri zaidi kwa kuwa muda wote wakiwa wengi kwenye eneo lao, wakizuia kutokea chini chini kabisa, huku wakishambulia kwa kushtukiza. Mwisho wa siku Yanga wakajikuta wanapata kipigo hicho cha mabao 3-1, wao wakiwa wenyeji, Tabora wakiwa wageni, Tabora United. Sasa baada ya matukio haya mengi yamekuwa yakisemwa, lakini naona miongoni mwa makosa makubwa sana Yanga wanaweza kuyafanya endapo kipigo hiki watatafuta mchawi miongoni mwa timu yao wenyewe, badala ya jambo la kwanza ambalo naona ni la msingi, kusifu mpango kazi wa Tabora United na kisha wao kuachia benchi la ufundi kujipanga kwa mechi zinazokuja, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara ndio kwanza zimechezwa mechi 10, kuna mechi 20, lakini pia tarehe 26 sio mbali kutokea sasa, tarehe ambayo Yanga watacheza mechi yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman, na hivyo wanahitaji utulivu wa kutosha katika kipindi hiki cha mechi za kimataifa za FIFA ili maandalizi yao yaende kwa utulivu, benchi la ufundi lifanye tafakuri yakinifu, kufanya tathmini na kuona namna gani watacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman na mechi zao nyingine, hususan kwa kutambua kwamba Tabora United wamewapatia somo kwamba pale wanapokutana na timu inayozuia zaidi kutokea chini, low block, wafanye nini ili kupata matokeo mazuri, kwa sababu Yanga kwenye mechi hii walizidiwa na Tabora United kwa kutumia mfumo huo wa kuzuia zaidi kutokea chini, wakishambulia kwa kushtukiza. Mengi yatasema kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji nyota wakiwemo kina Ibra Bacca, Dickson Job, Kouassi Attohoula Yao, tunazungumzia Shadrack Isakaboka na kadhalika. Lakini jambo namba moja naona muhimu kuliko yote ni kutambua kiwango cha juu cha kimbinu kilichoonyeshwa na Tabora United, na kwa sababu hiyo maswali labda iwe kwa benchi la ufundi juu ya namna gani ya kuweza kukabiliana na timu inayocheza kama Tabora United. Na ikumbukwe katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hasa kwa kucheza na timu kama Al Hilal Omdurman, lakini nyinginezo kama MC Alger ambayo pia ipo kwenye kundi A walilopo Yanga na TP Mazembe, ni yawezekana kabisa kukutana na wapinzani watakaocheza kama walivyocheza Tabora United. Kwa sababu hiyo, kama kuna kibano cha kupeana miongoni mwa wanayanga, basi itakuwa ni juu ya kuuliza benchi la ufundi namna ya kukabiliana na timu zinazozuia zaidi kutokea chini, kwa sababu kabla ya kipigo hiki cha Tabora United, Yanga imeshuhudiwa pia ikipata ushindi wa tabu dhidi ya timu nyingine zinazopaki basi. Mojawapo ni Ken Gold. Yes, dhidi ya Ken Gold Yanga ilishinda kwa bao 1-0, lakini ni mechi ambayo Ken Gold walizuia kutoka chini na waliipa mtihani mkubwa Yanga. Maswali yalikuwa mengi kwa Yanga. Lakini mechi nyingine dhidi ya KMC, Yanga walishinda pia 1-0. Haikuwa mechi rahisi hata kidogo, kwa sababu Mwalimu na KMC yake waliacha Yanga imiliki zaidi mpira, wao wakazuia kutokea chini. Wakamiliki mpira kwa asilimia 40 tu wao KMC, Yanga wakimiliki kwa asilimia 60. Lakini mwisho wa mechi Yanga walipiga mashuti 10, matano ya kulenga lango, lakini KMC kwa kumiliki mpira kwa kiasi kidogo cha asilimia 40 bado na wao walipiga mashuti 8, 4 yalilenga lango. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Lakini sio hiyo tu, hata katika mechi dhidi ya JKT ambayo kipa wake Dennis Richard Alitolewa kwa kadi nyekundu, lakini JKT walitoa ushindani wa kutosha licha ya kushindwa kufungwa kwa mabao 2-0 na Yanga. Ni katika mechi ambayo JKT walionyesha Yanga kwamba wanaweza kukutana na timu iliyojipanga kuzuia kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini pia wakiwa hawaogopi kushambulia. Sasa mechi hii dhidi ya Tabora United ni mwendelezo wa kile ambacho pia Azam walikifanya. Azam, ingawa Yanga walimpoteza beki wao Ibra Baka katika kipindi cha kwanza kwenye dakika za 20, lakini ingawa Azam walikuwa na wachezaji 11 uwanjani, cheza yao chini ya mwalimu Rachid Taoussi, kwa kuzingatia kwamba anataka kushinda mechi hiyo, kulinda ushindi wake wa bao 1-0, alizuia zaidi na kuwapa nafasi wamiliki mpira Yanga, lakini nafasi za Yanga kulifikia lango la Azam wakiwa huru lilikuwa gumu. Sasa hilo ndo swala la msingi ambalo nadhani benchi la ufundi la Yanga wanapaswa kuachiwa mtihani kutafuta majawabu yake. Vinginevyo yoyote yale ni kujitoa nje ya mstari na kujihatarisha kuelekea katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman na mechi nyinginezo za Ligi Kuu Tanzania Bara pindi ratiba ya mechi za kimataifa za FIFA zitakapohitimishwa. Jambo muhimu kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira wa miguu ni kwamba katika Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna timu yenye mamlaka ya kujihakikishia ushindi katika kila mechi. Mpango kazi wa mechi husika ndio utakaoamua mwisho wa siku nani ashinde. Utekelezaji wa mipango ya mabenchi ya ufundi kwa kila timu, kwa wachezaji kutekeleza vile walivyoelekezwa, ndio mwisho wa siku yanaweza kutoa fursa kwa timu yoyote kushinda. Kwa sababu hiyo, Tabora United kwa namna walivyocheza, hakika kwa aliyeshuhudia mechi hiyo ataona kana kwamba walistahili kushinda, kwa sababu walizuia vizuri zaidi katika mpango kazi wao wa kuwafanya Yanga wawe timu namba 1, wao wakizuia zaidi. Na ikumbukwe katika mechi hii Yanga sio kana kwamba hawakucheza kabisa vizuri kiasi ya kwanza kunyosheana vidole. Yanga katika kipindi cha kwanza kinakamilika, umiliki wa mpira wa Yanga ulikuwa 76%. Yes, possession. Kipindi cha kwanza kinakamilika, Yanga wanamiliki mpira kwa 76%, Tabora United 24%. Lakini Yanga mpaka mechi inakamilika, kipindi cha pili kinakamilika kwa wastani, Yanga wakaongeza umiliki wa mpira mpaka 81% dhidi ya 19 za Tabora United. Kumiliki mpira peke yake haitoshi endapo hufiki kwenye eneo la mwisho la mpinzani na kufanya majaribio. Yanga pamoja na ukweli kwamba Tabora United waliingia na mpango kazi mzuri, lakini pia pengine na siku yao ilikuwa nzuri ofisini, ndiyo, kwa sababu zipo nafasi ambazo walizipata wakuzitumia vizuri. Tabora United walikuwa very clinical, nafasi chache walizozipata wakazitumia vizuri na kupata ushindi huu mnono wa mabao 3-1 ugenini dhidi ya Yanga. Kwa sababu gani? Tunakumbuka vizuri Yanga mwanzoni kabisa mwa mechi katika dakika ya 7 walipoteza nafasi nzuri ya bao kupitia kwa Kennedy Musonda akakosa. Hiyo haitoshi, katika dakika ya 29 Kennedy Musonda tena alipata nafasi nzuri ya kufunga, pasi kutoka kwa Peodoh Pacome Zouzoua, akataka afunge kwa kisigino akakosa Musonda. Hii ni nafasi nyingine ilikuwa nzuri ya Yanga kujipatia bao katika mechi hii. Dakika ya 32 Yanga tena walipata nafasi kupitia kwa Kennedy Musonda, alianza kama mshambuliaji kinara katika mfumo wa kocha Miguel Gamondi wa baada ya kuwa na golikipa, kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Huyu mmoja alikuwa ni Musonda. Dakika 32 Musonda alikosa tena nafasi nyingine nzuri ya Yanga kujiandikia bao. Hiyo haitoshi, katika dakika ya 45 plus tunakumbuka vizuri Yanga walipata penalti, piga Stephane Aziz Ki akapiga shuti ambalo golikipa Hussein Masalanga alilidaka, na hivyo Yanga wakajipotezea fursa ya bao, kwa sababu tunafahamu mapigo ya penalti 75% plus huwa ni bao, lakini kipa Masalanga akaokoa kwa hizo asilimia chache za golikipa. Yanga wakapoteza fursa hii. Lakini kipindi cha pili, miongoni mwa nafasi zinakumbukwa sana ni dakika ya 83 wakati Prince Mpumelelo Dube aliletewa mpira mzuri, lakini akawa amesimama sehemu ambayo sio sahihi kwa mshambuliaji, kwa maana kwamba alikuwa ameotea. Aliweka mpira wavuni, lakini hata marejeo ya picha za video yalionyesha dhahiri kwamba Prince Mpumelelo Dube alikuwa ameharakia kwenda mbele na kujikuta yuko offside. Kwa hiyo halikuwa bao halali, lakini ilikuwa ni fursa ya wao kufunga. Nafasi nyingine mbili Prince Mpumelelo Dube alizipata pale alipoingia katika kipindi cha pili, ukiondoa hiyo dakika 83 alipata nafasi za kufunga, alikosa. Kwa hiyo nafasi zilitengenezwa, zipo zilizomkuta Maxi Mpia Nzengeli, Mashuti yake ambayo huyapiga kwa usahihi kabla ya mechi hii, Maxi Mpia Nzengeli alikuwa amepiga mashuti matano, manne yamelenga lango, amefunga mabao matatu, ana assist moja. Lakini katika mechi hii Maxi Mpia Nzengeli kwa haraka alipata nafasi tatu ambazo alipiga mashuti yote yalikwenda nje. Yaani tangu kuanza kwa ligi hii msimu huu wa 2024-25 Max alipiga shuti moja tu la kwenda nje. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema kwanza Tabora United walicheza kwa kiwango cha juu wakiwa kikosi chao wanaundwa na wachezaji wenye kiwango bora waliowahi kuthibitisha katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwenye ligi kuu Tanzania bara na kwingineko watokako, kwa sababu kikosi chao kilichoanza wachezaji wazawa walikuwa wawili tu, kwa maana Hussein Masalanga golikipa na winga Offen Chikola alikuwa kwenye kiwango bora akifunga mabao mawili kati ya yale matatu, lingine la tatu likifungwa na Nelson Munganga. Offen Chikola na Masalanga ndio wazao, waliobaki wote ni wachezaji wa kigeni. Lakini utekelezaji wa mpango kazi wa mwalimu ndio uliowasaidia Tabora United kupata matokeo chanya. Kwa sababu hiyo naona kana kwamba kusema Miguel Gamondi ama mtu yoyote kumnyoshea kidole kwamba ndio sababu timu ya Yanga imefungwa na Tabora United, kwa kiasi fulani naona itakuwa ni kuwakosea heshima pia Tabora United ambao walionyesha kiwango kizuri kimbinu kushinda mechi hii ambayo wao hawakujihusisha katika kumiliki mpira bali walishambulia kwa kushtukiza na kupata matokeo walioyapata. Lakini pia tusisahau kwamba Yanga walitengeneza nafasi hizo chache walizozipata kulinganisha na namna walivyomiliki mpira katika mechi hii, bado waliopata nafasi ya kulikaribia lango la Tabora United na kulidhuru hawakufunga. Kwa lugha nyingine unaweza kusema pia hawakuwa na siku nzuri ofisini, kwa sababu siku nyingine huwa wanafunga. Kennedy Musonda kabla ya mechi hii alishafunga bao moja, Maxi Mpia Nzengeli mabao matatu. Lakini Prince Mpumelelo Dube yeye inafahamika msimu huu tangu ligi ianze hajafunga, hajatoa assist katika ligi kuu. Lakini wengineo, Mzize ameshafunga bao moja kabla ya mechi hii na akafunga bao ambao liliwafanya Yanga wafutie machozi dakika 90 plus, kwa maana dakika za nyongeza. Hata Stephane Aziz Ki alikosa penati kuelekea mechi hii alikuwa tayari ameshafunga bao moja, ametoa assist mbili. Lakini kwenye mechi hii mambo yalikuwa tofauti. Peodoh Pacome Zouzoua kabla ya mechi dhidi ya Tabora alikuwa tayari ameshafunga mabao mawili, ametoa assist moja. Na hivyo unaona namna gani ambavyo Yanga baadhi ya wachezaji wake mambo yao hayakuwa mazuri katika siku hii, ilikuwa siku mbaya ofisini. Lakini kubwa zaidi, Tabora United walicheza vizuri sana kwa mpango kazi wao wa kuzuia zaidi, wakishambulia kwa kushtukiza. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.